Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA limeendelea kuunga mkono shughuli za maendeleo katika vijiji vinavyopakana na hifadhi za taifa, ambapo katika mkoa wa Simiyu jana limekabidhi madarasa manne na madawati 280 katika shule za msingi mkoani humo. Jumla ya shule za msingi 8 zimenufaika na miradi hiyo, ambapo mbili kati ya hizo zikanufaika kwa kukabidhiwa pia madarasa manne. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda akipokea miradi hiyo akaishukuru TANAPA.
Leo tu TANAPA pamoja na marafiki zetu wa KfW pamoja na Frankfurt wamekabidhi miradi milioni 70 ukijumlisha milioni 60 ukijumlisha milioni 45, unaona zaidi ya milioni mia moja na mia moja na ngapi? 75. Kwa hiyo ukiweka round milioni 180 leo. Nichukue nafasi kuwashukuru sana ndugu zangu wa TANAPA na SENAPA kwa kukabidhi hii miradi yenye thamani ya zaidi ya milioni 175 katika mkoa wetu. Mimi niwahakikishie tu michango hii tunaithamini na tutaitunza, na miradi hii tutailinda kama mboni yetu ya jicho, ili mwisho wa siku iweze kuleta tija kwa jamii husika. Haya yote ni matunda ya uhifadhi mzuri na mahusiano mazuri baina ya TANAPA, SENAPA pamoja na jamii ambayo inazunguka hifadhi yetu ya Serengeti. Kwa hiyo leo hii na nyie, kwa sababu mmekaa karibu na hifadhi ile, mmeanza kupata manufaa.
Akitoa taarifa ya miradi hiyo, mkuu wa hifadhi ya taifa ya Serengeti Moronda Mronda kwa niaba ya TANAPA akahimiza miradi hiyo kulindwa na kutunzwa.
Pamoja kwamba tunakabidhi mradi katika siku ya leo, tunahitaji kuweza kuangalia kwamba unatunzwa vizuri na kuhakikisha kwamba ule uchafu na utunzaji wa mazingira ukae vizuri. Haitapendeza ukirudi baada ya mwezi mmoja unafika unakuta kuta zimechafuliwa, madawati yameburuza zile kuta, halafu madawati darasa linaonekana yani limechoka kuliko kawaida. Kwa hiyo huwa haipendezi sana tunapokuwa tulichangia miradi. Lakini pia unakuta mlango umebomoka au umetoka kitasa, wanashindwa kurudishia mpaka mlango wote unatoka. Sisi tunatarajia kwamba huu mradi unapokuwa unakamilika utasaidia sana katika kuongeza chachu ya ushindi au kufanya vizuri katika masomo. Haipendezi sana unaposikia kwamba ile shule mlioisaidia nayo imekuwa ya mwisho. Kwa hiyo inakatisha tamaa, na wakati mwingine unaona kwamba labda tungewapelekea wengine ambao wanaweza kujitahidi. Kwa hiyo walimu na wanafunzi wanatakiwa waweze kufanya bidii, hakuna njia ya mkato, wahakikishe kwamba wanatumia hii shule na uwepo wa hivi vifaa viweze kuonyesha mabadiliko.
Haya madarasa yametuongezea nguvu kubwa, na madarasa haya kwa kweli yamefika kwa muda mwafaka kulingana na idadi ya watoto ambao tunaowaandikisha, lakini na idadi ya watoto ambao walioko hapa shuleni.
Wananchi nao wakashukuru kukabidhiwa miradi hiyo.
Mimi niwapongeze sana watu wa SENAPA kwa maana ya ujirani mwema. Watu hawa wamefanya jambo kubwa la kihistoria. Tangu SENAPA ianzishwe tulikuwa hatujapata jambo zuri kama hili. Ndugu zangu, hongereni sana.
Tunafurahi sana kwa sababu tumeona wametujengea madarasa mawili, alafu wanafunzi wetu wanasomea mle.
Wote jumuike hapo.
Kwa hiyo tunazo shukrani kubwa sana. Lakini tu ningependa kusema tena kwamba wazidi kutusaidia namna hii kwa sababu tuko pembezoni namna hii.
Tukimaliza viongozi wote ama walimu tutajumuika hapo hapo.
Tunashukuru kwa kupata neema hii. Maana sisi tunaita ni kama neema. Kwa hiyo kupitia hayo sisi kama wananchi wa Mwauchumu tunashukuru sana.
Walimu kama wapo,
Mungu awabariki watu wa TANAPA.
walimu.
Madawati haya yatatusaidia kupunguza mrundikano wa watoto kwenye dawati moja, badala yake watakuwa wanakaa kwa umbali unaotakiwa. Lakini sambamba na hilo, haya majengo mawili yatatusaidia pia katika kuwaweka watoto katika mikondo. Kwa hiyo sasa majengo hayo Specific kwa darasa la awali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.